Iliweza kuripotiwa, lakini kuna kinachoendelea hivi sasa ni hesabu ya kura, taarifa ambazo tutakuwa tunaendelea kuzifuatilia. Usiende mbali, tutakuja tuendelee na mjadala wetu kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini hapo awali naarifiwa kwamba mmoja wa viongozi wakuu katika chama cha DCP ambaye ni Cleophas Malala aliweza kuzungumza na vyombo vya habari akielezea namna shughuli ilivyokuwa kuanzia asubuhi na pia vile vile hakukosa lalama. Hebu tumsikize.
Our people. Just a few moments ago, they came at Ol Kalou shopping center, where they tried to intimidate our people by shooting at them, lobbing tear gas at them. But we want to urge our people that we have taken good control and ask every person who is in Ol Kalou who voted in the morning, it is now heading to close of polling station. It is your right to go around your polling station and man that polling station. We depend on the people that we are going to guard this election with our blood and sweat. It's quite unfortunate that this incident is happening when the 1,000 police officers who are deployed here are seated at the luxury of their vehicles. I think I want to call upon the IG to consider himself a very incompetent IG, because how do you then over-deploy police officers only to oversee violence? But I want to ask the people of Ol Kalou to remain calm. They are regrouping at the Royal Hotel. They have taken over the Royal Hotel, and they have recruited almost 500 goons who want to be distributed in all the polling stations. But we have made good preparation. We have manned all the polling stations, and I'm certain that in the next 1 hour, DCP is going to emerge victorious. No, we are going to protect our vote. IEBC, they are unable to protect our vote. They are unable to give us confidence, and we must protect the votes. We are not asking people to get into the polling station. We are asking people to man the polling station outside the polling station so that these people do not come in and disrupt the tally. So we are not asking people to get into the polling station. We are asking them to cordon the polling station so that we do not have outsiders coming to interfere with the elections. So IEBC, first of all, must be called out, because all along the election, they have been watching the government do all the sort of shenanigans to no avail of success. So what we are saying is the youth of Ol Kalou must protect their votes. Sisi tunasema tutafanya kwa amani kabisa. Umeona hawa majamaa wa serikali wamekuja hapa na tear gas wakipiga watu marisasi wakitaka ku intimidate watu wetu waende nyumbani. Lakini tunahimiza tu vijana wetu kwamba msitishwe, tukae kwa polling station. Tumeweka security ya kutosha katika kila polling station. Na tumesema kwamba huwezi kuwa unatembea na bunduki na tear gas na magari ambayo hazina namba, alafu natuambia turudi nyumbani tungoje kuhesabiwa kura. We cannot trust this government. We cannot trust IEBC. It is our vote. We must guard our vote.
Huyo ni naibu kiongozi wa chama cha DCP Cleophas Malala ambaye alikuwa akizungumza na wanahabari mwendo wa saa 10 hivi na dakika kadhaa, akizungumzia kuhusiana na mchakato mzima, namna ambavyo shughuli hiyo ilivyoenda, na vile vile walikuwa na lalama hasa baada ya kiongozi mwenyewe ambaye ni Rigathi Gachagua hapo awali pia kuweza kuzungumza ama kuhutubia vyombo vya habari kuhusiana na mchakato mzima na vile vile akipeana lalama zake. Bila shaka ni uchaguzi mdogo ambao bila shaka umetoa mfano kulingana na baadhi ya watu ambao tuliweza kuzungumza nao kutokamana na hali ilivyoenda. Lakini hivi sasa kinachoendelea, mtazamaji, picha unazoziona ni kutoka katika baadhi ya vituo ambapo shughuli ya hesabu inaendelea kwa sasa, na ni shughuli ambayo inafanyiwa katika kila kituo ambacho kilikuwa kikipigiwa kura, alafu idadi ikipeleanwa kamili kwa kituo kikuu ambacho kinasubiri pia kuchukua matokeo hayo. Baada ya hapa, bila shaka huwa wanatoka hapo wanapeleka karatasi zile ambazo kupitia hesabu ambayo imeshafanywa ili kuenda kuhakikiwa vyema zaidi na wasimamizi wakuu wa IEBC katika kituo maalum ambapo watakuwa wanapokea stakabadhi zile baada ya kupeana idadi kamili ya vituo. Hiyo idadi ndio baadaye inayounganishwa pamoja na alafu mmoja anakuwa ni mwenye kuteuliwa kuwa mshindi baada ya uhakiki kufanywa kutoka kwa wanachama ambao wameleta pale wasimamizi wao, waangalizi kutoka maeneo tofauti na vile vile wasimamizi wakuu wa kura ambao ni tume ya IEBC. Kama nilivyokuelezea hapo awali, kulingana na kauli iliyotolewa na Kamishna Hassan Nur ambaye alikuwa ameandamana na Anne Nderitu, ni kwamba wanasema kwamba shughuli hiyo ilienda vyema zaidi, ikiwa wametaja idadi ya asilimia 60.7 ya wapiga kura ambao walijitokeza. Tayari walikuwa wameshapiga kura mwendo wa saa 10 na dakika kadhaa hivi, wakipeana taarifa yao na wakisema kwamba wanawashukuru wenyeji ambao walijitokeza kwa wingi. Tukiangazia